Promover TV, a home of testimonies.
Nikusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV. Najua Promover TV kila inapokuja inakuja na mambo mengi. Kuna darasa la ushuhuda, shuhuda nyingi ambazo unazisikia na vile zilivyotokea na mambo mengi sana ambayo Promover TV tunakuwa nayo. Sasa leo tuko na mtumishi wa Mungu Donatien Hamis Lulacha. Hapo najua utaiona imeandikwa Lulaka, lakini kiuhalisia inaitwa Donatien Hamis Lulacha, ambaye yeye alimpokea Kristo akiwa na umri wa miaka 10, na baada ya hapo alibatizwa na kwa maji mengi na alibatizwa kwa Roho Mtakatifu akiwa na umri wa miaka 18. Wakati huo kulikuwa na uamsho. Sasa katika mambo ya uamsho ikatokea habari ama akapata taarifa ama ukatokea uvumi wa nabii mwanamke ambaye matendo yake yalienea sana nchini Kongo. Matendo yake kuenea na ile taarifa ya nabii huyo ikamvutia mtumishi wa Mungu Donatien Lulacha kutoka mahali alipokuwa mpaka kwenda katika vijiji na vijiji kufika kule Fizi kumuona mtumishi wa Mungu huyo milimani huko. Alivyopata ule uvumi akaamua kufunga safari. Muda wa kutoka kwao mpaka kufika Fizi kule milimani ni kama muda wa masaa 4 kutoka alipokuwa anatokea, kwa kutembea kwa miguu akiwa na marafiki zake. Wakati wako njiani, story ambayo alikuwa anatuhadithia hapa, mimi pamoja na cameraman tukawa tunasikiliza kwa makini walivyokuwa na marafiki zao pale wakiwa chini kivulini baada ya jua kali, wakasema ngoja tujipumzishe kivulini. Kujipumzisha kivulini pale, wakaanza kupiga stori za hapa na pale, kupiga stori za hapa na pale. Mtumishi wa Mungu zote akazisikia. Kwa hiyo alipofika pale nyumbani, wanaenda kumuona nabii. Nabii anawasimulia, bwana, nyie mlikuwa pale mmekaa kivulini, mmeongea hiki na hiki na hiki. Mtumishi wa Mungu Donatien akastaajabu, hiki ni nini? Lakini mbali na mambo yote hayo, huyu ni mtumishi wa Mungu anaitwa Nabii Mariam Kinyamarura, ambaye tutasikiliza kwa kina ambacho mtumishi wa Mungu ametuambia. Maajabu ya mtumishi wa Mungu ambaye Bwana alimtumia kwa viwango vikubwa sana. Kuna nyakati ambazo alifundisha, natamani tu usikie kidogo hapa. Nyakati ambazo alifundisha, wakati akifundisha aliwafundisha wanawake wasipende wanaume, yani wakatumiwa na wanaume ambao wameshaoa kama mpango wa kando. Mwanaume ameoa au ameacha mke, yule binti asiolewe na huyo. Sasa mama mmoja akatoka huko, wakaanza kukebehi, wakazungumza maneno yasiyokuwa na staha, wakamdhihaki. Mungu alituma gharika lake kubwa, watu wapatao 7 wote wakapoteza uhai. Ilikuwaje? Baadaye, baada ya maombi na mambo mengi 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 sana. Lakini mtumishi wa Mungu huyu, maajabu yake mengine, ndani ya miaka 12 akiwa anakula na kunywa, hakuweza kwenda haja. Hakuwahi kwenda haja kubwa wala haja ndogo. Kivipi? Alikuwa na nini? Yapo mambo mengi sana. Moja ambalo litakuacha mdomo wazi wakati mtumishi wa Mungu akija kutueleza ni takriban miaka 24 mtumishi wa Mungu halikuwa hatumii chakula wala maji kwa miaka 24. Watu wengi hapo ndipo ambapo wanashangaa, wanasema huyu ni mtu gani? Hakuwahi kudhoofika, hakuwahi kuishiwa nguvu, hakuwahi kupata chochote. Ukistaajabu hilo, kuna wakati ambapo tuliwahi kusikia stori ya mtumishi wa Mungu nchini Tanzania, Moses Kulola, ambaye yeye tangu akiwa kijana mpaka Mungu anamtwaa miaka mingi sana, alikuwa hanyoi nywele zake, hazikuwahi kurefuka wala kuwa fupi, zilibaki kimo kile kile. Mungu anayo maajabu mengi sana, mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, lakini haya ni machache ambayo nimekudokeza kumhusu mtumishi wa Mungu Mariam Kinyamarura, ambaye mambo mengi utayasikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu Donatie Hamis Lulacha, ambaye yeye mtumishi wa Mungu Lulacha atatueleza mambo mengi kuhusu hayo. Mimi naitwa Eric Audax, nyuma ya kamera ni Emmanuel Ignas Madili. Karibu sana, na hii ni Promover TV. Umebarikiwa. Jambo baba.
Jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kabla hujajitambulisha majina yako na kabla tujaendelea mbele zaidi, tunahitaji tufungue kipindi hiki cha maombi, na tunatamani utuongozee maombi haya ili mtazamaji na msikilizaji awe katika uwepo wa Mungu. Karibu.
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tupo mbele zako kwa ajili ya maajabu na miujiza uliyofanya wewe mwenyewe. Uliyatenda hayo ili kusababisha imani miongoni mwa watu, na unaona huyo anayesikiliza, na uweka mbele zako, umpatie hekima na ufahamu ya kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Mungu anaweza mambo yote. Kuna watu wanaotatizwa, hawakubaliane na mambo tunayoyashuhudia uliyoyafanya, sababu wanafikiri Mungu iko sawa mwanadamu, lakini wewe ni juu ya yote na hakuna lisilowezekana kwako. Ndivyo inavyoandikwa ndani ya Biblia na ndivyo tuliyoyaona sisi wenyewe na macho yetu tukayashuhudia na akili zetu. Asante Mungu kumsaidia huyu awe na hekima ya kufahamu wewe hakuna lisilowezekana kwako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.
Amen. Mtazamaji, ni kukaribishe kwa dakika zote hizi, lakini moja kati ya kitu kikubwa ambacho nimekisahau na baba atatugusia hapa kutueleza ni baada ya mtumishi wa Mungu kufanya naye huduma kwa takriban miaka 36, Mungu alimpa ishara mtumishi wa Mungu Nabii Mariam, akamwambia baada ya hapo watu wote waliotumika pamoja naye watachinjwa, ila mtumishi wa Mungu huyu ambaye anatuelezea mambo ya nabii huyu, yeye alibaki hai mpaka leo, na mwenzake ambaye ameshatangulia mbele za haki miaka 3 iliyopita. Nini kilitokea? Yapo mambo mengi ambayo utajifunza. Mungu akubariki sana. Natamani kujua kuhusu huduma na maisha binafsi ya mtumishi wa Mungu Nabii Mariam. Karibu.
Huduma yake, maonyo, mafundisho, alikuwa akionywa, mafundisho aliyofundisha ilikuwa mafundisho ya kufundisha watu utakaso, kujitenga na mabaya. Ndiyo shabaha ya ile huduma ambayo Mungu alimletea. Na ndio maana Mungu alikuwa akifunua funua mambo mengi kwa maisha ya watu. Ilikuwa huduma ya ufunuo na kufundisha watu mapenzi ya Mungu, yale Mungu anayopenda maisha yao yawe.
Tunatamani kusikia, msikilizaji na mtazamaji anatamani kusikia kwa kirefu history, kwa sababu mambo mengi yameandikwa hapa katika kitabu hiki. Kitabu hiki ndicho ambacho kimetuvuta mtazamaji na msikilizaji kuja hapa, na miongoni mwa watu ambao wameweka shuhuda ya mtumishi wa Mungu Mariam Kinyamarura waliotoa mpaka kitabu hiki kuandikwa ni mtumishi wa Mungu ambaye tuko naye hapa, Lulacha, ambaye atatueleza mambo mengi sana ndani ya kitabu hiki na mengine ambayo hayakuweza kuandikwa kwenye kitabu hiki ila yalikuwepo. Karibu.
Napenda nianzie mwanzo wake. Kinyamarura alizaliwa katika kijiji kinachoitwa Luungu mwaka wa 1931.
Na ni humu alilelewa. Sasa alipokuwa binti akaolewa na mwanaume anayeitwa Matare, fazi inayoitwa Minembwe ya Enge. Kachukua mimba yake ya kwanza, kazaa mtoto wa kike. Alikuwa angali mtoto, akashikwa na ugonjwa yule mtoto. Wakatafuta mfumu. Unajua mfumu?
Mganga.
Nganga wa kienyeji. Na ni wachawi wale wafumu.
Wachawi sana.
Sasa ule mfumu alipofika nyumbani alikuwa anajitapa, asema hii ugonjwa nitaondoa mara moja, si kitu hiki. Ninatosha sawasawa kutosha mwiba tu. Na yeye akawa na imani ya mtoto wangu anapona. Sasa alikuwa akisaga mahindi yeye mukino. Sasa aliingia nyumbani apulizie moto ku jiko. Akaangalia mtoto anakuwa karibu kufa. Kamwambia mama yake mkwe, mama, ambia mganga aponye mtoto yule mfumu. Na mfumu akamwangalia, kumbi imani ya mfumu inakuwa dhaifu kwa ajili ya ile mtoto anakuwa karibu ya kufa. Akamjibia, wewe ungali mtoto, unafikiri mimi nina uzima wa watu? Sina uzima wa watu. Mwenye uzima wa watu ni Mungu yule mwenye aliumba watu. Walikuwa watu wa maporini, wachunga ng'ombe maporini kabisa huko. Akasikia na mtoto akafa. Yule mfumo akaenda, akabakia na lile neno, kumbe kuna Mungu aliumba watu. Akauliza mume wake, kuna Mungu aliumba watu? Mumewe kamjibia, hapana, ni mambo watu walibuni tu kwa kufikiri fikiri mawazo yao. Nani alimuona Mungu? Wapi? Akili yake hainyamanzi. Tena akamuuliza mumewe, kuna Mungu aliumba watu? Mumewe kumjibia jibu ni lile lile tu. Yeye akamjibia mumewe hivi, la mimi naamini kuna Mungu aliumba watu. Kama angekuwepo angekuwa na jina, lakini ana jina sababu yupo. Mwenyewe yupo, hakuwake na jina. Alikuwa anafikiri mume wake anajua mambo mengi, kumbe hajui mambo mengi. Kamuuliza mumewe tena, huyu Mungu anaweza kuwa anaishi wapi? Mume, wewe ukianza neno unalifuatilia fuatilia, nani aliona Mungu? Basi akaacha. Siku moja akaangalia umbali wa kijiji chao, kuna mti mkubwa wenye matawi mengi, wenye kivuli kikubwa. Akafikiri huyu Mungu anaweza kuwa anafichama mwa ule mti, nitaenda nimuambie. Akashika asubuhi asubuhi, akashika shoka yake na kamba sawa mwenyewe anaenda kukata kuni, wasije wakamuuliza unaenda wapi. Ale akaenda kwa ule mti. Alifika chini ya ule mti akaangalia juu, haoni chochote. Akaangalia, haoni chochote. Akaangalia iko chini wa mti, anaangalia juu, labda Mungu anafichama mule, haoni chochote. Sio si mjinga huyu, mjinga kwa wajinga. Anataka aone Mungu kwa mti. Akakaa chini ya ule mti akasema, akaanza kulia kulia, Mungu, najua wewe unafichama sababu tusikuuzi na maswali mengi, unafichama, lakini uko hapa. Mungu uko hapa, na mimi nimefika kwako nikuambie hivi, ikiwa uliniumba nizae, unipatie watoto wa kuishi. Ikiwa uliniumba nisiwe na mtoto, unifanye tasa. Inasikilika? Alishinda mchana kutwa analia chini ya ule mti na kusema, Mungu, najua unasikia, unasikia, unasikia haya yote ninayosema. Akili yake kumrudia sawa sawa, inakuwa jioni, usiku nataka kuingia.
Na yeye alienda asubuhi kutoka kukitanda. Na neno ni lile lile aliloshinda analia tu. Mungu amsikie, amsikie ikiwa alimuumba kwa kupata watoto au ampatie watoto wa kuishi. Ni ikiwa alimuumba asiwe na watoto, amfanye tasa mpaka jioni. Akatoka akarudia, akaona usiku nataka kuingia, acha nirudie mjini. Akarudia kwa kijiji chao. Alipofika pale kwa karibu ya kijiji, akafikiri nitaingia mjini namna gani? Watu waliona nienda kukata kuni na tena wanaona narudia bila kuni, watafikiri mimi ni nini hii? Angali anafikiri hayo, ukungu ikaja, ukunguku ikaja, ikafunika. Basi akapita mwakunguku na kuingia nyumbani. Hakuniona. Alipofika nyumbani akachukua mtungi. Alikuwa mtu wa kutembea haraka sana. Akachukua mtungi kwenda kuchota maji. Akafika kwenye mto, wenyewe walikuwa wanachota maji. Akaingiza mtungi mu maji. Kuingiza mtungi mu maji, akaona mbinguni kukaja nuru ya ajabu yo, na pale alipo akasituka. Na akapeleka maji haraka kumjini. Basi hasemi neno lolote, wasije wakasema nimekutana na mikoshi. Hajajua Mungu. Kumbe ameenda kumchokoza kule kwenye alienda kushinda. Sasa kesho yake akashika shoka kwenda kukata kuni. Anatembea hivi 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 pembeni ya mlima. Akaangalia mbele yake kuna kijana mwenye sura mzuri, na karibu ya yule kijana kuna kaziwa kamaji meupe. Na akili yake ikamwishia. Alipokutana naye macho kwa macho, akili ikamwishia. Basi akili kumrudia, alikutana pale alipokuwa yule kijana, yeye anapiga magoti pale, na yule kijana hayupo tena, na lile ziwa halipo tena la maji meupe. Kuangalia kunguo yake, aliacha anamwangia yale maji meupe yako kunguo yake. Akafikiri nikifika hivi mjini watasema ninakutana na mikoshi, acha niende kuondoa hii buchafu, hii maji yenye alinimwangia ku mto. Akateremka kwenye kamto kupitisha maji. Yale maji alipofika mwa ule mto, ule mto wote ukageuka sawa na yale maji yaliyokuwa karibu ya yule malaika. Alikuwa malaika. Basi akaogopa, akuondosha ule uchafu tena. Akageuza ile nguo yake kali karubega, akakigeuza nje isionekane tena, iwe kumwili, na ile upande ya mwili iwe nje, wasije wakaione one ile maji yenyewe ilimwangiwa kwa yule nguo yake. Akawa anavaa hivyo. Siku moja wakiwa katika mlima na mume wake, akafikiri, mimi nimeficha mambo haya muda mrefu, na huyu mwanaume kama atanifukuza basi anifukuze, acha nimwambie. Akamwelezea namna alikutana na mtu porini na namna alikuwa na maji meupe, aliacha anamwangia maji na akafua ile nguo yake, akaigeuza, akamwonyesha yale maji ngali kule kunguo. Mume wake akasema, ya ni mambo unaficha ficha haya, ujue kama tunabarikiwa hivi tutakuwa matajiri wa ng'ombe, siko maziwa ya ng'ombe. Akafurahi, kumbe nilikuwa naogopa na vinamfurahisha. Basi kisha akapatwa na ugonjwa.
Yeye Bi Mariam.
Yeye Mariam akapatwa na ugonjwa wa safura, tumbo yake ikawa kubwa, mpaka katika huo ugonjwa ikatokea kupooza, akapooza miguu. Alipokuwa katika hali hiyo, mume wake sasa anakuwa na shida ya kumpeleka peleka, anampeleka walikuwa watu hawana mawese ya kwenda kulazima.
Kujisaidia. Walikuwa
Mawese. Kulikuwa kuna vyoo vya kujisaidia
kulikuwa hakuna vyoo. Sisi Wakongomani kila mara tunasema mambo
ya lazima.
mume wake ndio alikuwa anampeleka wakati wa kwenda kuchoo, mume anampeleka wakati wa kwenda kuchoo, mume anampeleka. Sasa kuna wakati mume alimpeleka akamwacha kule kuchoo, akaenda mjini, sababu ni yeye anafanya kazi yote mnyumba mwanaume. Alipokuwa mnyumbani anamwacha kule kuchoo, akasinzia. Aliposinzia akalala usingizi mume, na yeye kule anabakia kuchoo mpori hivi tu. Mvua ikaja ikamnyeshea ya ajabu. Mume alipoangu, mke wangu anakufa na mvua. Alienda kumchukua, unisamehe sikufanya kwa lazima. Na akamjibia, na mimi najua hauwezi kufanya kwa lazima. Akampeleka nyumbani. Ndipo mwisho wake wa kwenda lazima. Malaika akaja akamwambia, tangu leo nafunga tumbo yako, hutaenda lazima tena.
Yaani baada ya kunyeshewa mvua, mume wake alipomwacha kule likafungwa tumbo kutokwenda tena haja.
Sasa ndio mwanzo wako wa kutokwenda haja yoyote. Kipindi hicho kilifanyika muda wa miaka 12.
Kuwaje ukakutana na Bi Mariam?
Nilipokuwa kijana nikachukia maisha yangu. Nikawa na hamu na kiu ya kumtafuta Mungu. Nibadilishwe maisha, sitaki maisha ya namna hii. Maisha ya dhambi. Nilichukia maisha yangu ya dhambi. Nikatafuta namna ya kukutana na Mungu. Nikatafuta namna ya kubadilika kuwa Mkristo. Nikaanza kufanya maombi, maombi, maombi. Na Yesu akaona akanijalia. Nikabatizwa na Roho Mtakatifu. Nikapata vijana wengine. Nilikuwa nimeisha batizwa majini. Mwaka niliobatizwa majini ndio mwaka nilibatizwa na Roho Mtakatifu. Nikapata vijana wengine wenye kiu na hamu kama yangu. Tukaanza kuomba pamoja. Tuliendelea maombi. Sasa tukiwa katika kuomba, tulikuwa tunaenda maporini huko siku mbili, siku tatu tunaomba. Maombi ya mafungo. Tunaombea mpori. Sasa wale wenzangu wakaniambia, huku juu milimani kuna mwanamke mmoja ambaye anaenda peponi kwa Yesu, tena narudia duniani. Lo, twende tumuone. Analeta mahabari ya mbingu. Tukashika njia kutoka kwetu na kufika kwake huyu mama kwao ni saa 4 mjia kutembea kwa miguu, njia ya porini kupanda milima. Tulipokuwa katikati ya njia tukashikwa na jua kali, tukakaa chini ya uvuli wa mti. Pale chini ya uvuli wa mti tukaanza mazungumzo, mazungumzo, mazungumzo. Tulipopata nafuu tukasimama tena tukaenda. Tulifika jioni jioni hivi akatukaribisha yule mama. Alipotukaribisha tukaanza mazungumzo naye, akatuambia hivi, pale mlikuwa mnapumzika chini ya uvuli wa mti, nilipelekwa pale. Wewe ulisema hivi na hivi, huyu akakujibia hivi na hivi, na wewe ulisema hivi na hivi, na huyu akakujibia hivi na hivi. Mimi nikasituka. Tunafika kweli kwa nabii wa Mungu. Mtu mwenyewe tunakuta kitandani anatuambia yote tuliyozungumzia njiani. Huyu ni nabii wa Mungu, na maneno anayoyasema ni ya Kristo tu. Anatuambia maneno ya Ukristo. Nikashikwa moyo wangu kumpenda, na ndio mwanzo wangu wa kushirikiana naye. Nikawa ninaenda huko, tunaenda kufanya maombi, naenda kupata mafundisho.
Nikimkuta angali peponi, alikuwa anafanya hiyo wakati alikuwa anafanya peponi muda wa juma mzima, siku 7. Yuko peponi siku 7 duniani, siku 7 peponi, siku 7 duniani. Viligeuka wakati watu wanaisha ujua ili huduma, wanakuwa sasa wageni wanakuja kuja, ndio sasa ikagawanywa siku 2, siku 3 peponi, siku 4 kwa huduma ya kufundisha watu, siku 4 peponi, siku 3 kwa huduma ya kufundisha watu na kuomba. Tunaomba pamoja. Sasa mambo yakawa hivyo, na alipokuwa katika hiyo hali ya kupooza miguu, hatembei tena, ndivyo mambo yalitokea hivyo kwa kutokula na kutokunywa. Vilitokea mwaka wa 72. Hayo yalitokea na tukaendelea kuishi katika hali hiyo, lakini alikuwa akionya watu na kufundisha watu mapenzi ya Mungu. Kupelekwa kwake mbele, siku ya kwanza ya kupelekwa kwenye maono, watu walisema anakufa. Mnanifuata? Watu walisema anakufa, sababu wakachimba kaburi.
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza kupelekwa maono, mara ya kwanza walisema anakufa, wakachimba kaburi. Wakatoka kwenda kuchukua maiti waende kuzika, wakaona anapumua. Hakufa, anapumua. Wakaacha ile kaburi, wakapanda mgomba vile mwa ile kaburi kama ukumbusho. Kaburi alilochimbiwa mtu linakuwa la mgomba na mtu amepona tena. Kumbe ilikuwa maono mwanzo mwanzo, maono hii ya kukawia. Hapo ndio mwanzo kabisa wa maono kwake. Alikuwa mtu wa maono, wiki kwa wiki. Hakufanya mwezi, hapana, wiki wiki kwa maono, wiki ingine iko duniani. Sasa wiki ikawa inagawanywa mara mbili hapo nyuma nyuma, wakati wageni wanaanza kufika wengi. Walipoelewa mambo ya Mungu kwake, wakawa wanamfikia wageni. Na wakati wageni wanakuja, analeta habari ya kila mgeni. Yeah. Ni vile Mungu alikuwa akimuonyesha na majina ya kila mtu. Watu walikuwa anakuja, anajua kuna kuja mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani. Na mtu fulani habari zake ni hizi, mtu fulani habari zake ni hizi. Mtu ilikuwa ufunuo ya kupindukia. Ndio maana mimi nasemaka alikuwa spika ya Mungu ya kusemea amu. Si kawaida hata manabii, watu tunasikia manabii, si vile walivyokuwa kama alivyokuwa yule mama. Na ndio maana Mungu alifanya miujiza ambayo haijafanyika mdunia kwa mwili wake. Mwanzoni mwanzoni mwa yeye kutukula na kutukunywa, ni mimi nilikuwa namwambia mimi, Mariamu atakufa. Haiwezekani mwanadamu aishi bila kula wala kunywa. Jaribu kula chakula na kunywa maji. Mungu aliviumba visaidie mwili wetu. Sasa ubaki bila kula wewe, utakufa. Na wenzangu kunisaidia, wenyewe tulikuwa tunaomba pamoja na. Siku moja akatuuliza, kwa nini watu wanakula? Nikamjibia, wasife na njaa. Kwa nini watu wanakunywa? Nikamjibia, wasife na kiu. Sema basi, ninyi mnanisukuma sukuma nile ninywe, na mimi sina njaa, na mimi sina kiu. Kwa nini nile na mimi sina njaa? Kwa nini ninywe na mimi sina kiu?
Wakati huo anaongea ni mtu kama ambaye wewe, kama mtu aliyekula, ana afya kabisa.
Afya kutupitia sisi. Afya kutupitia.
Nyinyi watu mliokuwa mnakula.
Sisi tulikuwa tunasikia njaa. Na ye hasikii njaa, hasikii kiu. Na mwili mzuri sana. Sawa mwenye kujipaka mafuta na hajipakai mafuta. Ulikuwa muujiza tu wa Mungu aliufanya kwa mwili wake. Muujiza ambao haujafanyika dunia. Mtu kuishi miaka 24 bila kula chakula na bila kunywa maji. Aliingia kwa akili ya mtu. Ni jambo ambalo haliwezi kuingia kwa akili ya mtu wa kibinadamu kabisa. Lakini mimi ninayewazungumzia ndiye niliyeishi naye. Na nilikuwa nikimwambia ale chakula. Mwanzoni mwanzoni tulipoelewa Mungu amemfanya hivyo, basi tukaacha. Na tukaendelea kuishi naye muda wa miaka yote. Tunafanya maombi pamoja, lakini mwenzetu hali chakula chochote, hanywi maji yoyote yale. Na Mungu alikuwa akifanya miujiza kwa huduma yenyewe. Siwezi kuyaeleza yote. Ilikuwa miujiza. Wagonjwa walipona na mambo mengi yalifunuliwa. Alifunuliwa mambo mengi na Mungu.
Mwanzo mwanzo wa huduma ulikuwaje? Kuendesha huduma, watu kukutana, kukusanyika na vitu kama hivyo.
Mwanzo mwanzo wa huduma walitokana na watu walisikia habari kama kuna nabii anayekwenda peponi na anarudia. Sasa wakaanza kumtembelea. Na wale waliotembea pale kwa kumuona ndio walipeleka mahabari kwa watu wengine. Asema yule ni nabii anayepindukia. Mambo yangu yote ya siri ameniambia. Mambo yangu yote niliyotenda aliniambia. Aliniita jina langu mimi kufika na hajaniona. Na mimi sijafika kule tokea kuzaliwa kwangu. Yule ni nabii wa Mungu. Sasa hiyo uvumi ikaenda huko na huko, kuna nabii wa namna hiyo. Ndio watu wakawa na kiu sasa ya kufika. Watu wakaanza kufika, na kila anayefika haendi bila kuambiwa mambo na yeye. Ikiwa alikuwa na zambi, anamwambia zambi zake na kuziungama: wewe ulifanya hii na hii, ulifanya hivi na hivi, ulifanya hivi na hivi. Sasa wale watu ndio walipeleka mahabari, na watu wengine wakashikwa na kiu ya kufika, wakawa wanafika.
Kwenye mambo kama haya pia hakukuwa na uvumi labda pengine kwamba huyu mtu ni mfumu ama anatumia nguvu ambazo ni kinyume cha Mungu.
Watu walijaribu kufanya hivyo kwa kutokupenda ile huduma. Unajua hata Yesu walisema ni Yesu mwana wa Mungu. Watu wa dini wenyewe walichukia, walimwonea Yesu wivu. Walisema ana Beelzebuli, ni mkuu wa mapepo, ndio maana mapepo inamkimbia. Na watu ambao walikuwa watu wakorofi wasiopenda mapenzi ya Mungu kutimia, mapenzi ya Mungu kufuatwa, mapenzi ya Mungu kutawala, walivumisha ya kwamba ni mtu wa mashetani.
Kwa hiyo huduma ilikuwaje sasa? Safari ya huduma yake, Mungu kumchukua kwenda mbinguni na kurudi na kueleza habari za Kristo, alikuwa na taswira ipi kumuhusu Kristo?
Yeye alimshuhudia Yesu vile alivyo, na alifundisha watu mambo ya utakaso. Kadri anavyoleta habari huku kwenye alikuwa anakienda kufundisha watu mambo ya utakaso, Kujitenga na mabaya. Alikuwa mwalimu wa kufundisha utakaso. Na wale wenye kushindwa na utakaso ndio walikuwa maadui wake, wasiopenda kuungama dhambi zao. Lakini yeye hakufunua makosa ya watu kusema miongoni mwa watu wengine. Paka wewe na yeye ninyi wawili, anakuelezea yale Mungu alimuonyesha juu yako. Ni vile ilikuwa huduma yake. Lakini ujue mambo ya kiroho sio mambo yaliyo watu wanaipendelea. Watu wanapendelea mambo ya kimwili kuliko ya kiroho, sababu yanawazuia tamaa zao. Mambo ya kiroho inawazuia tamaa zao. Na ni watumwa, watumwa wa dhambi. Uone Yesu alikuwa mwema kuliko watu wote, lakini watu wakubwa wa dini ndio walimuua. Wakubwa wa dini ile ile mwa lile lile mwa ile ile hekalu anamuingia, ndimo mlifanyiwa shauri ya kumuua. Ndivyo ilivyo kwa kazi ya Mungu iliyo kamili. Kazi ya Mungu yoyote iliyo kamili ina maadui wengi, sababu mafundisho ni kupingana na tamaa zao. Na hawapendi kuachana na tamaa zao mbaya, wanaichukiaka.
Tuangazie kuhusu baadhi ya matukio. Wengine wameyasoma kwenye kitabu na yameelezwa mambo mengi sana, miujiza pamoja na matukio yaliyowahi kutokea wakati yupo Nabii Mariam,
Ni mengi, siwezi kuyafuatisha.
lakini ambayo unakumbuka na ile yenye uzito pia.
Kuna yenye uzito ambayo sipendi kuyaeleza, kama vile nilivyosema, inaweza kuleta matatizo.
Ya yale ambayo umeniambia hayo kidogo ya tuachane nayo, tuzungumzie ambayo yanaweza kumleta mtu na kujua kweli nguvu za Mungu na matendo ya Mungu ni halisi na ni kweli.
Sawa. Walikuwa wageni, walifika pale sasa, wakaenda pamoja na wa protokoli pale kwa kukata kuni. Na nifuata. Wakati wa kukata kuni, mti ukaangukia mgeni mmoja, lakini haukuvunja mguu, mkono ukakata hivi mkono wake.
Ukachana ile ngozi.
Mgeni akaja, wakamwambia Mariamu, mgeni amejeruhiwa kwenye kwa kukata kuni. Mariamu akamuita, njoo niangalie. Yule mgeni akaingia, akamuonyesha ule mkono wake. Mariamu akaugusa, akasema, hiki sisi watu wa huku pori ndio tunastahili kukata kuni, lakini ninyi hapana, ninyi wa kule mjini amuvijui. Akagusa lile donda hivi. Basi na donda
Likaisha kabisa. Ile jeraha ambalo limekatwa na kuni,
ile jeraha likaisha na kukua tena ile hata kofu.
hata kovu. Oh.
Muujiza mmoja huo, siwezi kueleza miujiza yote. Muujiza mwingine alikuja mgeni, alisikia habari za pale, alikuwa na mguu wenye kuvimba hivi.
Mpastori mmoja wa kule Kindu, mguu hivi, na kushuka kugari kule kupiga miguu yake pale, na mguu ukapona.
Pasipo kumuona Nabii Mariam.
Kupiga miguu tu pale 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 mjini tu, na mguu ukapona. Hakuombewa. Siwezi kuieleza yote, ni mengi mengi sana yenye Mungu alifanya kupitia Mariamu. Mimi niliishi naye sisimake. Nasema tu alikuwa spika ya Mungu kutumia kwa watu wake. Ni mambo mengi no. Watu ambao walikuwa wakifika pale na mahitaji yao wana shuhuda nyingi ambazo Mungu aliwatendea. Sasa wale waliojifanya kuwa maadui wa ile huduma ndio walipatwa na shida. Mungu aliua wa moja wa moja.
Wale wote ambao kuna wakati ambao tulikuwa tukizungumza ukasema katika mafundisho yake alifundisha mabinti kwa habari ya kuolewa na mwanaume sahihi. Tunatamani kuelewa na mtazamaji asikie kuhusu hili.
Alifundisha mabinti, alifundisha watu wote kuhusu ndoa. Haifai mtu aliyekuwa Mkristo anaachana na mke wake na yule mke angali hai akaoa mke mwingine. Huyu wa pili anakuwa mzinzi. Mwanaume anageuka mzinzi na yule binti anageuka mzinzi. Na alikuwa akifundisha hayo Mariamu. Lakini kuna watu walikuwa wanamtukana. Asema anafundisha vibaya, anasababisha mabinti wasiolewe haraka. Kama ataolewa na mume wa mwenye kuwa na mke sawa tu. Kilicho bora ni yule binti aolewe. Sasa akaanza kumtukana Mariamu yule mama aliyekuwa anauliza. Alikuwa mgeni. Akaanza kumtukana mama na wale wasikilizaji wote wakaanza kucheka cheka, kucheka cheka, kucheka cheka. Tukasikia tu mara moja bo! Kwenda haraka kukutana, nyumba yote inajaa maiti. Na kukua mvua. Tuliangalia ni nini hii tukakosa. Tukaona juu ya mti wa nyumba ya juu sawa kwenye kulipita risasi. Na watu walikufa, watu 12. Kufanya maombi ya nguvu wakafufuka watano. 7 walibakia maiti. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Tukawa
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii Ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.